Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well is.
Yeah, yes, saya. Karibu sana kwenye Caribbean Report, mfululizo wa taarifa mbalimbali kutokea nchini Jamaica, nje ya Jamaica na katika visiwa vya Caribbean kiujumla, na inakujia moja kwa moja kupitia Caribbean Experience ya Mega FM. Moja kwa moja tuanze kuziangazia zile stori kubwa ambazo zimejiri kutokea nchini Jamaica, na moja kati ya stori ambayo imekuwa ni gumzo nchini Jamaica ni kuhusiana na star wa muziki kutokea nchini humo Jah Cure. Amehukumiwa kifungo cha miaka 6 jela huko nchini Uholanzi, na hii ni kutokana na kosa la kumchoma kisu promota wake. Ilikuwa star huyo aende jela kwa miaka 8 kwa mujibu wa prostitute ambaye alikuwa anaishughulikia kesi hiyo, lakini baada ya kujitetea na kusema ya kwamba hakudhamiria kufanya hivyo, ilikuwa ni self defense, jaji akampunguzia hadi miaka 6 gerezani. Mashabiki na wachambuzi wa muziki nchini humo wanasikitika na kumsikitikia msanii huyo kutokana na kuwa ndoto yake imezimwa na sasa atakuwa gerezani kwa miaka 6 bila kufanya tour. Na tunajua sote kabisa ya kwamba Jah Cure alikuwa anaendelea na tour yake barani Ulaya. Kwa hiyo ni kama kutatokea kustop fulani hivi, ijapokuwa Jah Cure sio mara ya kwanza anaenda gerezani. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea pia.
This is a backwards move. Yes, people, it's like right now, if we go spend 6 years in prison, it's like that a whole heap of time. Jah Cure, as the place that open back, Jah Cure should be looking forward to doing some tours, dropping an album, do more music for him fans. Jah Cure are one of the artists where a lot of fans really love him music and love him as a person.
Hear me I say no. Well is.
Na story ambayo imekuwa ni kubwa kutokea nchini Jamaica ni kuhusiana na album mpya kutokea kwa Jamaican superstar Original Koffee. Imetoka rasmi siku ya Ijumaa ambayo ni jana, na ina takriban kati ya nyimbo 10 hivi, na albamu hiyo imepewa jina la Gifted na inatarajiwa pia kufanya vizuri hata kuivunja rekodi ya albamu yake ya kwanza. Sote tunajua kwamba Rapture ilifanya vizuri na kuchukua tuzo ya Grammy kwenye album bora ya reggae. Kwa hiyo wengi wanatazamia pia Gifted kutokea kwa Koffee ambayo imetoka jana Ijumaa, itafanya vizuri pia. Album hiyo tayari ipo mtandaoni, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Original Koffee kwa ajili ya kuiona, lakini pia katika mitandao mingine yoyote, inamaanisha Audiomack, Deezer, Apple Music, Amazon, Spotify na kwingine kote.
Ni Caribbean Report.
Yes, I Caribbean Report inaendelea na kama kawaida niko na story kuhusiana na ziara mpya ambayo imetangazwa hivi karibuni, na hii inamhusu Dexta Daps. Ametangaza ziara yake ya kimuziki mwaka huu 2022. Ziara hiyo imepewa jina la Dexta Daps Tour 2022, na ziara hiyo itaanza kutimua vumbi Aprili 10 nchini Marekani, Washington DC, kisha kuzunguka katika maeneo mengineyo mengi kama vile Barbados na sehemu nyinginezo nyingi. Kwa wale ambao utapita YouTube pia utafanikiwa kuona kile ambacho kipo katika tour ya Dexta Daps Tour 2022. Naamini kabisa kwamba kutakuwa na mengi kwa sababu mashabiki pia walikuwa wamemiss kwa namna moja ama nyingine Dexta.
Cool and cool and buck up in a Tracy. Man, I'm like shit it up, but that never face me. My friend them laugh and say me pussy win. Everybody else help me sing the party.
Ukiachana na story hiyo, Vybz Kartel amereact baada ya Prince William na mke wake kutembelea Jamaica wiki hii. Kwa pamoja wanafahamika kama The Duke and the Duchess of Cambridge. Umeona bana. Sasa Kartel kupitia mtandao wake wa kijamii alichapisha picha za wawili hao na kuandika The Boss and his wife, kitu ambacho kimewafanya baadhi ya wasanii wenzake kureact kama vile Foota Hype ambaye pia aliposti video hii mtandaoni na akazungumza maneno haya.
When the prince coming to visit, it's a beautiful thing. So give him a warm welcome and give his wife a warm welcome. And there's a beautiful Babsy Grange.
If what is being said that the Honorable Babsy Grange make police throw out L.A. Lewis out of the place where the prince and his wife did there, that's a serious disrespect and violation of human rights. That's you are going to throw somebody out of a public event.
Hear me I say no. Well is.
Yes, zipo story nyingi sana kutokea nchini Jamaica, lakini hizi ni kwa uchache tu. Lakini album ya Shenseea imeendelea kutrendi na ni wiki ya kwanza tokea album itoke. Imefika katika nafasi ya pili kwenye Reggae Billboard chart na total unit imeuza takriban unit 4,000. Streams audio ni takriban milioni 4. Video streams ikiwa ni takriban 750,000. Je, wachambuzi wanasemaje kuhusiana na hili? Wengi wanasema kwamba inawezekana kwamba Shenseea hajafanikiwa kihivyo, yani ipo hapo katikati katikati. Sijui kama unanielewa vizuri.
I was expecting to see more, like, based on the promo and the rollout of the album and how everything was happening. I was like, yo, the numbers, her being signed to the international label, I expect to see a decent amount. But 4,000.
Hear me I say no, well easy.
Yes, hizo ni kwa uchache tu kutokea Jamaica, story ambazo zimekuwa ni gumzo kupitia Caribbean Report. Mimi ni Eugene Peter, Instagram natumia Eugene_TZ, Facebook, Twitter, YouTube mpaka Audiomack unanipata kwa kuandika Eugene_TZ. Credit kwa moja na The Fix YouTube kwa sauti nyinginezo ambazo umepata nafasi ya kuzisikiliza kwenye Caribbean Report, na bado tunaendelea kufanya vyema zaidi na zaidi. Endelea kuwapigia kura Rasi Squad, lakini pia pamoja na Warriors from the East kwenye tuzo za TMA. Naamini kabisa kwamba tuzo zote hizo ambazo tupo nominated zitarejea Arusha. Naendelea kuisikiliza Caribbean Experience.
Ni Caribbean Report.